Hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa, mnyama Simba Lunyasi akifuzu kuelekea katika hatua ya makundi. Ngoja nizungumze mawili matatu na muhindi wa Simba atuambie vile ambavyo ameishuhudia Simba Sports Club kwenye mchezo wa hii leo.
Mchezo wa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumevuka hatua ya makundi na performance tumeridhika nayo. Tumeridhika nayo nakupa sababu kwamba sisi Simba tulikuwa na mtaji ya magoli matatu ambayo tuliyapata Eswatini. Kwa hiyo leo kocha wetu Matatu, meneja wetu, sio kocha tena sasa hivi huyu meneja wetu aliamua kucheza mchezo wa relax. Yaani leo mpira umepigwa samba. Sasa hivi nie vijana mnaita biriani. Ndio leo mpira ambao tulikuwa tunataka upigwe na umepigwa. Kwa hiyo leo sisi tulikuwa hatuna yani kivile kupata ushindi kwa sababu kama kuvuka tulishapata magoli matatu ugenini. Kwa hiyo tunashukuru kwa matokeo tuliyopata kwamba cha muhimu tumevuka makundi.
Mmetengeneza nafasi nyingi lakini mmeshindwa kuzizalisha kuwa magoli. Shida haswa iko wapi ndani ya Simba Sports Club eneo la umaliziaji?
Narudia tena swala lako ni hilo unarudia kwamba leo tuliamua tusifunge pia. Leo tuliamua, leo kocha aliamua mpira upigwe tu. Yaani hata wewe angalia kipindi cha kwanza, je, tulicheza na striker? Hakuwa na striker. Kwa hiyo leo tulikuwa kiungo watano walicheza katikati. Kwa hiyo leo tulikuwa tunataka tupige mpira samba. Kipindi cha pili amewaingiza ili wapate physique wachezaji kama Soa na nini ndio wakaingizwa ma striker. Lakini sisi leo tumeridhika na matokeo ya sare. Cha muhimu tumevuka hatua ya makundi. Na wako wengine jana Chabure, wanaitwa Chabure FC, ambao walitaka ushindi kwa udi na uvumba, wameupata.
Pata
Lakini nikuulize kwamba aggregate yao ilikuwa ngapi?
2-1 wamefuzu.
2-1. Aggregate ya mnyama ilikuwa ngapi mpaka leo?
3-0.
Sasa nani amezidi? Nani mkubwa?
Kwa
Simba ni mkubwa, asikudanganye mtu. Kimataifa Simba ni kubwa. Wao tumejaribu kuwafundisha lakini hawafundishiki. Na unajua, nikwambie mwandishi, nisikilize hiyo, kwamba jana ahueni yao ilikuwa watolewe, ahueni yao ilikuwa wasiingie makundi.
tolewa.
Hawana timu ya kucheza makundi, timu hawana. Sasa hivi watakutana na magiant katika makundi, timu za kaskazini, watakuja kuaibisha taifa la Tanzania.
Ndio.
Wataaibisha taifa la Tanzania kuingia makundi. Hawastahili, timu hawana.
Kwa jinsi unavyoiona timu yako wewe msimu huu Simba unaiona ikifika hatua gani kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika?
Sisi nia yetu na dhumuni yetu na timu tunayo, technical bench tunayo. Sisi target yetu ni kuchukua ubingwa wa Afrika, kuchukua ubingwa wa Afrika ndio target yetu.
Kikosi unacho cha kuchukua ubingwa? Maana nimeangalia mechi zenu mbili, Nsingizini kule Eswatini 3-0, lakini hapa nyumbani umeshindwa kuondoka na ushindi. Sasa kwa level hii unavyoiona, kwa jinsi ambavyo timu yako inaenda, unaona kabisa una kikosi cha kuchukua ubingwa wa ligi ya mabingwa barani Afrika?
Katika timu nne zinazowakilisha taifa la Tanzania, timu gani imeondoka na ushindi mkubwa ugenini? Nani ni bora?
Simba.
Ndio jibu yake. Kwa hiyo timu tunayo. Mwaka jana tulifika hatua ya fainali na mwaka huu tukaboresha kikosi. Kwa hiyo bado uwezo wa kuchukua ubingwa wa klabu bingwa ya Afrika tunao. Tunao, ndio uwezo tunao.
Uwezo
Ama unajua kimataifa, mimi kila siku huwa nasema kimataifa hamna wa kutuzuia Simba.
pengine
Ila ndani sawa tutafanyiwa figisu ndani, Watu watazamini timu 8, watachezesha bahasha zao, ubingwa wacho wachukue, hatuna shida nao sisi kimataifa. Sisi focus yetu ni kimataifa. Ndani wacho waendelee na figisu zao. Alafu swala lingine linapokuja ndani pia kupigwa na huyu Chabure tu ambao wao wenyewe wamekiri na sisi wana Simba tunajua kiko wazi kwamba kuna chawa wa Yanga tuko naye.
Ndio.
Chawa wa Yanga tuko naye.
Sasa kwa nini
Paka huyu ngoja sijamaliza. Paka huyu akiondoka hatutafungwa na Chabure.
mnamfahamu ni nani?
Anafahamika.
Sasa kwa nini hamumuondoe?
Mwisho wake unakuja mwisho wake. Kila kitu kina mwisho wake.
Hauwezi ukamweka hadharani ni nani?
Mangungu nani mwingine? Anafahamika.
Mangungu ni nani?
Ndio ni mwenyekiti wa wanachama, ndio anatufelisha.
Pengine baada ya suruhu ya hii leo mnatuma haswa salamu za namna gani? Kituo kinachofuata kwa Simba ni dhidi ya TRA. Baada ya hapo tarehe 2 mnakutana hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa dhidi ya Azam Football Club. Azam aliyetoka kumfunga mtu goli 7, aggregate ya goli 9 kwenye michuano ya kimataifa.
Sasa goli 7 unazungumza wewe. Goli 7 si ilikuwa ya maelewano?
Elewano tena
Maelewano yale. Goli 7 zile za KMKM ni maelewano. Goli 7 shilingi ngapi?
Ina maana mchezo uliuzwa.
Ngoja
35.
35 goli ya mama. Wameamua kugawanya wenyewe kwa wenyewe. Ndio ilivyo. Hizo ndio za uhakika nakupa.
Kwamba amegawana.
Wamegawana. Waje watubishie.
Tarehe 2 si mbali mzee.
Hamna, mimi nasema hivi, hamna timu ya kutubabaisha katika ligi ya Tanzania pia. Lakini tunapigwaga na nyuma mwiko, narudia, kutokana na figisu. Kutokana na kama nilivyoongea mwanzo.
Sasa kama ni figisu hizo na figisu tayari umeshataja kwa sababu ni nini?